Yoweri Kaguta Museveni amesema kwa mara ya kwanza kwamba wanaharakati wawili wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo waliotekwa nchini Uganda kwa siku 49 walikuwa wamekamatwa. Akizungumza katika kipindi cha redio kuhusu masuala ya kitaifa kilichofanyika katika Ikulu ya Mbale, Museveni alisema kuwa wawili hao ambao aliwataja kuwa wataalam wa kupanga ghasia walikamatwa baada ya kipindi kirefu cha ufuatiliaji wa kijasusi kwa madai ya kushirikiana na kiongozi wa upinzani nchini humo Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine.
Two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Kyagulanyi's group. That they are experts in riots. Of course, with our very good intelligence system, we picked them up. And they have been in the fridge for some days.
They are cooling.
Now, some Kenyan leaders rang me and said that I should hand them back. I should either put them in jail here or hand them back. Nobody will disturb our peace. If anybody tries, we shall easily deal with him. You saw what happened to people who came from near the border in Congo. They were finished in a very short time.